Umetamani kupiga tenzi ya Yesu Kwetu Ni Rafiki na hujui uanzie wapi? Leo hii nitakufundisha hatua kwa hatua. Nitakupa movement, nitakupa chords za msingi, nitakupa progression na kila kitu. Karibu utazame video hii mwanzo hadi mwisho.
Yesu kwetu ni rafiki, ambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba ye maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tukimwomba Mungu maombi asikia.
Kodi za msingi ni hizi. Yesu kwetu ni rafiki. Sawa? Ambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba maombi asikia. Hizo ndio kodi za msingi. Kwa hiyo tutapiga sasa kama pro. Wacha nirudie tena. Ilikuwa ye 1 kwetu tu rafiki kifo ambiwa tu. Naiona ile pale haja pia 5. Alafu turn around ikawa ni 6. Sawa. 7 1 2 kiomba tu kwa Baba. Alafu nikafanya hii kodi maombi asikia. Kama pro inakuwa hivi. Nilianza Yesu, kwa hiyo pararara. Hii ni major scale 1 2 3 4 5. Kwa mkono wa kulia nikawa nimeanzia kwenye 5. Kwa hiyo Yesu, sawa. Kwa hiyo Yesu, sawa. Kwa hiyo angalia kwa 2, alafu ni karani. Angalia rani yangu hii ni G, G pentatonic scale. Basi nikaichapusha tu kuongeza speed. Sawa. Nikarudi moja. Moja yangu ikawa hiyo major 7, sawa. Ambiwa naenda passing chord. Sawa. 2 hiyo. Kwa nafanya na move kuelekea kwenye 2. Haja pia. Sawa. Alafu nikafanya 6 7 then 2. Angalia ya kodi hii hapa. Kodi inayofuata hii hapa. Alafu inakuja hapa then Kwa hiyo mkono wa kulia ni wa kushoto huo, alafu then one. Kwa hiyo alafu tukinikapa, sawa, two, umeona two, sawa, two, alafu sawa. Kwa hiyo angalia mkono wangu wa kushoto hapo, alafu sawa, kwa alafu unaona sikutajii majina kwa sababu wewe unajua, lakini kama utataka nitafanya hivyo. Sawa, mkono wa kushoto unashika C natural kabisa, alafu then 5 over 1 2 major, ila nime grace. Hii ni sawa na hii ya sawa sawa sawa, lakini twajikosesha kwa nikafanya movement hii, lakini twajikosesha. Kwa hiyo itakuwa mkono wa kushoto utaanzia kwenye D, wa kulia utaanzia kwenye F. Kwa hiyo unaona D kwa F sharp. Angalia, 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 then 5. Kwa hiyo mimi nika sawa ya, kwa hiyo ya kushoto itakuwa ya sawa, kulia itakuwa ya. Kwa hiyo lakini twajisesha twamwa whatever. Mimi nafundisha kwa kinanda, hizo lyrics sijazikariri hapa, lazima utunze melody. Jitweka kwa aji, alafu vibaya. Hii ni running, pentatonic running, angalia, ambayo actually ni ya A, angalia, alafu ya sa kwamba tukimwomba Mungu maombi asikia. Aya, Yesu. Sorry, kuna kitu niliacha. Kuna hii hapa 3, sawa, alafu then 6, alafu hii nimeshakufundisha. Kwa hiyo Yesu kwetu ni rafiki. Passing chord ni wa ajabu pia. Kwa hiyo sawa, ya umeona, passing chord, passing chord, passing chord, then 5. Yesu kwetu ni rafiki, ambiwa haja pia.
Sorry. Maombi asikia. Angalia. Lakini mwajikosesha, mwajitweka vibaya. Unajua hii kuna wakati niliwahi kuifanya kwenye nyimbo fulani, au unaweza fanya sawa. Kwa hiyo 6 7 1 ikawa ya, kwa hiyo 2 la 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 hapo. Maombi asikia. Sawa, huku mimi natoa hints tu, sawa, lakini kuna madarasa ya kimaalum kabisa ambayo ninayaendesha kwa njia ya WhatsApp kwa watu walio mbali na Dar es Salaam, lakini kwa watu ambao wanaweza kuja Dar es Salaam au watu walioko Dar es Salaam, tunafanya madarasa hayo ya inakuwa kwa ana kwa ana. Ni kozi ya miezi mitatu. Ndani ya miezi mitatu utakuwa vizuri sana. Kwa hiyo nikukaribishe, tunafanya madarasa ya kuimba, tunafanya madarasa ya kupiga instrument na kila kitu kinachohusu muziki. Lakini Eagles pia tunafanya biashara ya vyombo, tunawasaidia watu kuagiza vyombo chochote unachokitaka, lakini pia vyombo used, magitaa, kompyuta za studio, sound card, microphone, kila kitu. I say karibu karibu sana tukuhudumie. Lakini hapa ni studio za kisasa kabisa, tuna rekodi, lakini tunasaidia watu kufanya mixing. Unaweza kuwa umerekodi kazi yako huko, lakini mixing ni kama huielewi, unaweza kutuletea tukusaidie hapa kufanya hizo mixing na mambo mengine mengi mengi mengi. Karibu.